Kila mmoja aliye ndani ya kanisa ni mtumishi. Na watu wengi wao hawajui hili ya kwamba yeye kanisani alikuja ili afanye nini. Na nitajitahidi kwenda taratibu na nitaokoa muda.
Amen.
Kanisani wengi wamo ila hawajui kuwa wameitwa kutumika. Na ndio maana nikasema kila mtu ndani ya kanisa ni mtumishi. Huyo jirani yako uliyepangana naye kwenye kiti ni mtumishi.
Amen.
Utumishi tulionao ni utumishi tuliopewa na Mungu.
Amen.
Na katika utumishi huu ndio utakaosababisha kila mmoja wetu aweze kupata ujira.
Amen.
Bila kutumika hakuna ujira. Ukitumika kuna ujira. Na Yesu wakati ule anazungumza na kanisa la kipindi kile, akatoa mfano wa mtu mmoja mkabaila.
Amen.
Huyu mtu alikuwa ni mtawala mahala fulani.
Ndio.
Biblia inasema akataka kutoka aende safari ya mbali ili aende akatafute ufalme. Akaita kati ya watumwa wake watu baadhi, akawapa fedha, akawaambia, ninawapa hizi fedha ili nitakapotoka kule nikirudi nije nipate faida yake.
Ndio.
Biblia inasema mwingine akampa talanta 5, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1. Huyu mtu akaondoka akaenda kupigana ili kupata ufalme. Biblia inasema akarudi baada ya muda. Aliporudi akataka kuona pesa aliyoacha na riba yake imezaa kitu gani na faida yake.
Amen.
Biblia inasema akawaita tena wale watu aliyowapa zile fedha. Wakati anaondoka akaanza kumuuliza mmoja baada ya mwingine.
Ndio.
Wa kwanza akasema, Bwana, mimi nimepata sehemu kadhaa katika fungu lilonipa. Wa pili naye akasema, na mimi nimepata faida kadhaa katika fungu lilonipa.
Ndio.
Baada ya hapo akatokea mmoja akasema, Bwana, mimi sikufanya. Kwa sababu gani hukufanya? Akasema, kwa sababu nilijua wewe uko 1 2 3. Kwa hiyo kuna andiko jingine nasema niliificha, andiko jingine nasema niliiweka kwenye leso, sikufanya biashara. Akamwambia, hata kama ulishindwa kufanya biashara, mimi niliacha pesa yangu ili izae, na wewe umekaa nayo, na bora ulipaswa utafute hata kwa watu wa riba ukawape wao, wawe wanakuingizia kwa riba kuliko kukaa na fedha yangu. Biblia inasema yule mtumwa akawa muovu kwa bwana wake, akanyang'anywa ile fedha aliyokuwa nayo, akapewa yule mwingine aliyefanya vizuri, na wote waliofanya vizuri wakapewa mamlaka makubwa, kwa sababu baada ya kurudi alikuja ameupata ule ufalme.
Amen.
Sasa kuna watu haya maandiko tunayasoma kanisani tukijua zilikuwa ni habari za yule baba mkabaila, bila kujua hizi habari zililenga kanisa moja kwa moja.
Ndio.
Mkabaila alikuwa ni Yesu, na wale watu walioitwa ili wapewe zile talanta ni kanisa, ambalo ni mimi na wewe.
Ndio. Amen.
Tumepewa talanta kwa ajili ya kuzalisha.
Nataka uelewe ya kwamba ndani yako Kristo amepanda talanta, na siku ya kurudi atataka na faida yake.
Amen. Ndio.
Na neno hili limekuja makusudi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yako unayeniangalia, ya kwamba imo talanta ndani yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Anasema huyu mtu akamwona hafai kwa sababu hakuzalisha. Ni kipi unafanya ndani ya kanisa? Hebu jiulize, ni kazi gani hasa ambayo inakufanya uabudu wewe? Ni utumishi gani unatumika upande gani? Ukitangazwa kwenye usafi huonekani, ukitangazwa kila sehemu huonekani. Je, wewe unatumika sehemu ipi? Na Bwana atakaporudi, je, wewe utakuwa miongoni mwa watakaofukuzwa au utakuwa miongoni mwa watakaoambiwa keteni mkono wa kulia kwa sababu mlifanya yaliyo mapenzi yangu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna wajibu wa kujua kuwa kila muumini ndani ya kanisa ni lazima ahakikishe anafanya kazi, anafanya huduma. Tuko pamoja?
Amen.
Kila mmoja, hakuna mtu aliyeitwa ili aje atumikiwe. Wote tumeitwa ili tuje tutumike. Kila mtu aliyeitwa, tumeitwa ili kutumika, ila kila mtu atatumika sawasawa na vile Bwana alivyomuita. Kwa hiyo kila mmoja aliyeokoka huwa ana wito wake maalum ili aweze kufanya ile kazi. Hakuna mtu aliyeweza kuokoka halafu akose wito, haijalishi hata kama mtakuwa wengi kiasi gani. Yaani hata kama mtakuwa watu 2000, mtakuwa watu 5000, mtakuwa watu 50,000, lakini kila mmoja ni lazima atapata nafasi ya kutumika, kila mtu kwa aina yake. Ningependa tuangalie aina ya utumishi ambao Mungu ametutia kwa kila mmoja wetu. Korinto wa kwanza sura ile ya 12 ule wa 4 utasoma hadi ule mstari wa 7.
Ndio. Amina. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 4, maandiko matakatifu yaanza kwa kusema hivi: basi pana tofauti gani?
Hadi wa 7.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Pana tofauti za karama, lakini Roho ni yeye yule.
5. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Amina, malizia hiyo.
7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Kila kwamba kanisa tunaweza tukaa mahala pamoja.
Amen.
Unaweza kwa faida yako unaweza ukazisoma hizo habari mpaka chini, lakini utaelewa zaidi kwamba kanisa tumewekwa mahala kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na kila mmoja ana mlango wake wa utumishi, na kila mmoja ana aina yake ya utumishi.
Amen.
Wote hatuwezi tukaimba, wote hatuwezi tukatoa, wote hatuwezi tukashuhudia nyumba kwa nyumba, wote hatuwezi tukafanya jambo kwa aina moja.
Amen. Ndio.
Ndio maana Biblia inasema wito wetu ni wa tofauti, kila mtu na aina ya wito aliyoitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mmoja wetu kuna aina ya wito aliyoitiwa. Naweza nikaeleza baadhi ya wito, kila mmoja aone aina za wito.
Amen.
Kuna aina nyingi sana za wito ndani ya kanisa, na hizi aina wengi wetu tunazo, ila hazifanyi kazi.
Ndio.
Na ndio maana mtu anaweza akawa kanisani asijishughulishe na chochote, kwa sababu pengine labda haelewi. Kuna aina nyingi nje ya huduma hizi tano, bado kuna huduma zingine za masaidiano ni nyingi sana. Uimbaji, kuna huduma za ushauri, kuna huduma za utoaji, kuna huduma za ukarimu, kuna huduma za kusaidia watu, kuna huduma za kila namna ambazo zimepandwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo watu wamo ndani ya kanisa, ila hizi huduma hazifanyi kazi. Yaani unaona kabisa huduma zinazofanya kazi Ni chache nazo zimelemewa, lakini watu tuko wengi. Mungu amekupa maarifa ya kukarimu watu, lakini hutaki kuitumikia nafasi. Mungu amekupa neema ya kutembelea watu, lakini hutaki kukalia hiyo nafasi. Mungu amekupa neema ya kusaidia watu, lakini huwezi kuikalia hiyo nafasi. Na ili Mungu aweze kutumika na wewe, ili Mungu aweze kusema na wewe mara kwa mara, ni pale unapoelewa huduma iliyo ndani yako. Na ni hatari sana kwa mlokole kuishi bila kujua huduma yako au kutumika na huduma ya mtu mwingine ambayo sio huduma yako.
Amen.
Huduma ya mtu mwingine. Watu wengi tumejikuta tunaingilizia huduma ya mtu, lakini kiundani sio huduma yako. Inapaswa kila mmoja ndani ya kanisa aangalie ni huduma gani ambayo Mungu amemwitia. Umeitwa uwe nani ndani ya kanisa? Je, kama unajua ndiyo huduma ambayo Mungu amekuitia, unatenda kazi sawasawa na ilivyo huduma? Na ndio maana hapa mtumishi wa Mungu Paulo anasema katika kitabu cha Waefeso, hebu tusomee hapo Waefeso 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Sura ya 4 ule mstari wa kwanza. Maandiko yaanza kusema hivi: kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
Inavyo. Amina, Mungu akubariki. Anapaswa aenende sawasawa na wito wake aliyoitiwa na Mungu. Usije ukatembea kinyume cha nini? Cha wito wako. Usije ukakopi wito wa mtu mwingine halafu cha kwako ukakiharibu. Kwa hiyo kila mmoja unapaswa utembee sawasawa na Mungu. Nyoshe mikono. Hebu tutende moja kwa moja. Wale wanaoshuhudia neno la Mungu nyumba kwa nyumba, tunyoshe mikono. Ezekieli, Mama Musa. Wale ambao wana neema ya kutia moyo, mtu anapojikwaa, yani yeye ana uwezo. Unajua hivi vitu Mungu ameviachilia kwa kila mtu. Kila mtu na ladha yake na aina yake. Kuna mtu anaweza akakwazika, mimi Inyambo nikaenda nikatoka nimemuumiza zaidi. Alipaswa atokee mtu mwenye uwezo wa kwenda kumsemesha au kumtia moyo. Ni wangapi ambao wanafanya hivyo? Kutia moyo. Amina. Ni wangapi ambao wana uwezo wa kusaidia mtu pale ambapo unamkuta hana mavazi, hana chakula, hana, yani hajiwezi. Inapaswa ni msaada wako uonekane. Pengine yuko hospitali kumwangalia mgonjwa. Ni wangapi tunafanya hizo kazi? Amina. Sasa hizo ndizo kazi ambazo Kristo amezipanda ndani yetu. Kuokoka sio kuishia kunena kwa lugha.
Amen.
Kuokoka sio kuishia kuwa mtakatifu. Na Mungu atamlipa mtu kwenye matendo yake.
Amen.
Kuna ujira unaokuja kwa sababu ya ulifanya nini.
Nini?
Sawa, wewe ni mtakatifu na nena kwa lugha, tunakukubali, uko vizuri, uko salama, lakini unafanya nini ndani ya nyumba ya Bwana?
Ndio.
Na kanisani hakunaga mgeni kwamba mimi ndo ni mgeni. Kanisani ukiingia kanisa lolote lile, wewe ni mtumishi mwenyeji kwenye lile kanisa, kwa sababu Mungu ametuita kufanyaje?
Amen. Tenda kazi.
Kutumika. Vijana, siku moja nilikuwa najaribu kuongea na vijana wiki hii, labda watiwe wivu kidogo ya kwamba wanaweza wakamtumikia Mungu kwenye viwango vikubwa kama wataamua kumtumikia Mungu na kuelewa huduma zilizomo ndani yao. Nikatoa mfano mimi kama mimi kwamba nimeanza kutumika niko mdogo sana. Niko mdogo. Miaka ya nyuma, nina miaka 10 na kitu nafanya utumishi na hubiri. Unaenda mahali unatumika, unahubiri, Mungu anamuona, lakini wanashangaa sauti yangu ilivyokuwa ndogo. Maana yake ni nini? Wito ukiutambua, Mungu anakuheshimu kupitia wito.
Amen.
Ukitaka Mungu akuheshimu ni pale utakapoanza kuutumikia wito aliyokuitia. Hata kama wito ni wa kusafisha kanisani, hata kama wito ni wa kufagia uwanja, hata kama wito ni wa kunyosha nguo za mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wako watu walioitwa kwa design hiyo. Hata kama ni wito wa ukarimu, wako watu walioitwa kwa design hiyo.
Mtanielewa vizuri tu.
Amen.
Ukisoma habari ya kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba mwanadamu ilibidi amweke katika bustani ya Edeni. Huo ndio uliokuwa wito wa mwanadamu, akae katika bustani ya Edeni, ailime na aitunze na afanye maagizo yote aliyoagizwa katika ile bustani ya Edeni.
Amen.
Ukisoma ile sura ya pili, Adamu anawekwa kwenye bustani ya Edeni, na Biblia inasema kila wakati Mungu alipotaka kukutana na Adamu, ilipaswa Mungu aende alipo Adamu, kwenye ofisi ya Adamu katika bustani ya Edeni, ndipo alipokuwa anakutana na Adamu, wanafanya mazungumzo. Kwa hiyo mtu yeyote aliye na wito ndiye anayeweza kuzungumza na Mungu kila wakati. Kwa sababu gani?
Amen.
Mungu ndiye aliyekuajiri katika wito wako. Hiyo ndiyo ofisi yako ndani ya kanisa, na hiyo ndiyo ofisi au Edeni Mungu aliyokuweka.
Amen.
Na ili Mungu aweze kuzungumza na wewe, inapaswa utulie kwenye wito wako, na ndipo Mungu anaweza akazungumza na wewe. Akitaka kukubariki, anaangalia, huyu nimemuita, je, yuko kwenye wito niliyomwitia? Je, ni kweli anashuhudia nyumba kwa nyumba? Je, ni kweli anafanya moja mbili tatu, anakarimu wageni, anakaribisha watu, anatia moyo, anafanya moja mbili tatu?
Amen.
Mungu anaangalia hicho kitu, anaenda kukaa kwenye ile nafasi ili muweze kuzungumza naye.
Amen.
Mfano mzuri, kuna wakati fulani mimi nilikuwa na mikutano mingi sana ya injili, semina na utumishi wa mara kwa mara. Nilifika mahala nikagundua jinsi nilivyotumika sana na ndivyo nilikuwa naongea na Mungu sana.
Amen.
Yaani kila wakati nilipotumika sana na ndipo nilimwona Mungu akiongea na mimi sana.
Sana.
Lakini wakati nilipopungua kutumika, hata sauti ya Mungu ikaanza kupotea ndani yangu. Kwa sababu gani inaweza ikapotea? Kwa sababu ili Mungu azungumze na wewe, anataka ukae salama katika ofisi aliyokuachia katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Natamani leo nipate watu, wapatikane watu ambao Mungu amewajaza mafuta ya hekima, Mungu amewajaza mafuta ya maarifa, Mungu amewajaza roho ya ushauri ndani yao, Mungu amewajaza roho ya uamuzi ndani yao, amewajaza roho ya imani.
Oh yes. Amen. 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 Ndio.
Hata kama kanisa zima watasema imeshindikana, yupo mwenye ofisi ya imani atakayesema itawezekana, na atawatia nguvu wengine, na kazi ya Mungu itaenda.
Amen. Amen. Oh yes.
Na hizi ni kazi za muhimu sana ndani ya kanisa.
Amen. Ndio.
Hakuna utumishi mwingine, maana wote hatutahubiri, wote hatutaimba, wote hatutafanya moja mbili tatu.
Ndio. Ndio.
Kila mtu kwa aina yake, kila mtu umeitwa mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika wito tunazo hizo faida ya kwamba mtu aliye katika wito ndiye mtu anayeongea na Mungu mara kwa mara kabisa, haijalishi. Na ndio maana yule Yesu anatolea mfano yule kabaila. Kabaila akatoa mwingine talanta 5, mwingine 2, mwingine 1. Sawa, hatuji kulingana utumishi. Na usikidharau kile unachokifanya, hata kama ni kupiga dawa viatu vya mchungaji, kama ni wito wako, usidharau ukasema mimi nimeitwa kwa kidogo hiki.
Ndio. Piga.
Usidharau, Mungu amekuheshimu sana kukupa hiyo neema. Mbona wengine wasiweze?
Amen.
Mbona wengine bado hajawaokoa? Mbona wewe umeokolewa na akakupa hiyo huduma? Usidharau aina ya wito, hata kama umeitwa wewe kazi yako ni kufika kupanga viti au kufuta viti, huo ni wito. Huo ni wito mwana wa Mungu, na huo ndio utakao kuunganisha na Mungu.
Amen.
Na hata kama mchungaji akiwa anakuombea kuna shida imekushika, aidha uko kwenye maombi, cha kwanza Mungu anaangaliaga huyu ni mwajiriwa wangu au ni mpiga misele.
Ndio.
Anaangalia. Sisi kwetu tumekulia mahala pa ukulima. Mzee anamheshimu sana mtoto anayejituma kwenye kulima. Yaani ikitokea asubuhi wewe uko na jembe shambani, ukija kurudi anafurahia sana. Likikupata tatizo lolote, yule mzee yuko tayari kuuza ng'ombe, anajua huyu mwanangu akiumia tayari nimeharibikiwa kabisa. Atapigana ili ukae salama, atapigana.
Amen.
Yesu anahitaji mtu anayetumika.
Amen.
Usidharau wito wako. Umeitwa kuimba na kusifu na kuabudu. Mtumikie Mungu kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Kama umeitwa kuimba kwaya, imba kwa moyo wako wote na kwa nguvu Hai. Mbingu zinamtambua mtu aliye katika location ya utumishi, na mbingu zinamtambua.
Amen. Amen. Amen.
Mahusiano yetu na Mungu yanaletwa na utumishi tukiwa tunamtumikia Mungu.
Amen.
Mahusiano yetu, biashara yako ili iende vizuri, unatumikaje mbele za Mungu? Au wewe ni msindikizaji? Maana wapo watu wengine wamewekwa kwa ajili ya kusindikiza tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana ukiharibu tu utumishi ambao Mungu amekuitia, ukauharibu, ukaacha, na Mungu anakuacha.
Ndio.
Au ukafanya kinyume na Mungu alivyokuelekeza, na Mungu anakuacha. Biblia inasema wakati Adamu alipokuwa katika bustani ya Edeni, kuna watu wengi hapa waliacha kwaya na Mungu akamwacha kabisa. Yaani ameacha tu kwaya, naona si ni kwaya tu, ndio ni kwaya tu, lakini ndio kibarua chako kilichokuwa kinakuunganisha wewe na mbingu.
Amen.
Baraka zote zilikuwa zinatokea, maana Mungu anaona pale unapigana. Kuna mwingine aliacha tu kusifu na kuabudu akasema, mimi naacha. Ndio unaacha, lakini unaharibu kibarua chako. Ili mbingu zikujibu, zikiangalia kama uko nje ya utumishi, maana yake haufai. Unaitwa ni yule aliyeitwa hafai, ni miongoni mwao na wewe umo. Kuna mwingine alikuwa mtoaji akaamua kuacha. Yaani ndivyo ilivyo, umeharibu kibarua chako. Na kuna washirika wengi sana wamejikinai, wameacha utumishi, wameacha kabisa. Yaani anaona ni raha sana kwamba mimi kwa sasa sina kazi yoyote, sijui moja mbili tatu, nakwambia umekinzana na Mungu aliyekuajiri. Na ndio maana magonjwa yanaweza asikome kwako, maana uko nje, ili onekane uko ndani ya ufalme.
Amen.
Wote walio ndani ya ufalme wamepewa miliki ya kutawala na kutekeleza majukumu wote walio katika ufalme.
Amen.
Kwa hiyo miliki yako wewe inaweza ikawa eneo la kawaida sana, aidha ni kubeba kwa maombi mtumishi wa Bwana. Yaani maombi yako yote wewe ni kumtegemeza mtumishi wa Bwana. Umeitwa kwa design hiyo, asitokee mtu akakuvunja moyo. Na ndio maana tunaona mahala fulani wazazi wetu Adam na Eva wakati ule wamepewa ile location. Biblia inasema kwamba baada ya kutenda kinyume na maelekezo waliopewa na Mungu katika bustani ya Eden, walipotenda tu kinyume, Biblia inasema Mungu akashuka katika bustani ya Edeni. Wakasikia Mungu yumo katika bustani ya Edeni, wakaenda kujificha. Akauliza Adamu, uko wapi? Akasema, Bwana, nimejificha. Kwa nini umejificha? Kwa sababu ni uchi. Nani amekwambia uko uchi? Au umekula yale matunda? Akasema ni kwa sababu hiyo mwanamke. Mungu akamwambia, kwa sababu umeenda kinyume na ofisi nilivyokuelekeza. Akawafukuza katika bustani ya nini?
Ya Edeni.
Akafanyaje?
Akafukuza
Kwa hiyo mahusiano ya Adamu na Mungu yalikuwa kwenye, alipoharibu kwenye bustani ya Edeni akafanywaje?
bustani ya Edeni. Akafukuzwa.
Angalia sana ulichonacho. Ndio maana Biblia ikasema shika sana ulichonacho, asije mtu akakunyang'anya.
Amen.
Shika mwana wa Mungu, na kama hujui huduma yako mwambie Bwana, umeniita, natamani nikutumikie, na leo nimesikia ya kwamba unasimama na yule anayesimama kwenye kutekeleza majukumu ndani ya utumishi, na mimi natamani unipatie utumishi. Na kila mmoja na utumishi, ni Mungu tu labda kumdhihirishia. Na moja na ishara za kujua wewe una utumishi gani ni kile kinachosukuma sana ndani ya moyo wako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma ngumu ambazo zina changamoto sana ni huduma za ushauri, maana mtu anaweza akajaliwa neema ya ushauri, zinahitaji sana awe ni mtu aliye na usiri sana, kwa sababu kuna watumishi wengi wana uwezo wa kushauri ila hawana neema ya usiri. Sasa maana unapopewa neema ya ushauri, kama hapo Mama Musa hapo anasema amekuwa na huduma ya upatanishi, anapatanisha watu walioachana. Jamani, kwenye ndoa si mnapajua palivyo wengi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na watu mahali hapa. Kwenye ndoa si mnajua palivyo.
Eh.
Watu mkigongana wawili ndani ya nyumba, mtu akuja kuwafanya muungane mpaka awe na roho wa Mungu kabisa, la sivyo talaka itawahusu tu.
Amen.
Inahitaji mtu aliyepakwa mafuta na neema ya upatanishi. Wako wapi wapatanishao ndani ya kanisa?
Amen.
Na Yesu anasema heri wapatanishi. Wako kweli makanisani? Au watu ni wambea tu? Mtu anaamua limfie jambo lake kwa sababu mama fulani ana uwezo wa kumshauri, ila Shauri ndani ya makanisa? Jibu ni hakuna.
Sema.
Walio wengi wanashindwa. Wako wapi wanaoweza kusaidia watu ambao wana shida ndani ya makanisa? Hawapo, hawapo. Kuna watu hawawezi, wana uwezo wa kusaidia ila hawawezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawawezi kutumika ndani ya kanisa. Saidia watu, kama Mungu amekupa neema ya kusaidia, saidia. Kuna vijana wengi wanamaliza shule, anakutwa hana uwezo wa kujiendeleza kulingana na mazingira ya familia. Ukasikia ndani yako mzigo wa kumbeba, mbebe tu mwana wa Mungu, tumika. Wako watu ambao wana shida mbalimbali, ndani yako ukasikia kumbeba, mbebe tu, usivunjwe moyo na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuangalie namna ya kuzilinda hizi huduma ambazo Mungu ametupa. Nimetaja chache sana, ziko nyingi, ziko nyingi sana, sawa?
Ndio. Amen.
Angalia namna ya kuzilinda hizi huduma ambazo Mungu ametupa.
Amen.
Maana huwa zinapigwa mawe, huwa zinashambuliwa sana, na ndio maana nyingi ndani ya watu zimekufa.
Ndio.
Na watu wengi wakaona acha tu ife, acha tu niendelee. Ni wale unakuta mimi zamani nilikuwa nikianza kutoa. Nilikuwa nikianza kutoa. Mwingine anasema nilikuwa nikianza kuabudisha zamani, acha tu.
Ah. Ah. Yeah.
Mwingine anasema yani nilikuwa na uwezo wa kutunga nyimbo. Mwingine anasema nilikuwa nikiimba sauti ya tatu, nilikuwa naikalisha. Muda huo hana anachokifanya, alishakuwa. Na zinapigwa kweli. Na hizi ndizo huduma ambazo zinaifanya kanisa likue na liongezeke. Ni hizi.
Amen.
Hizi ni za muhimu.
Amen.
Zamani kanisani alikuwa akija mgeni lazima afike kwangu nimchinjie kuku. Nilikuwa 1, 2, 3, lakini sasa hivi ukoje? Ukoje? Sasa hivi unatumika, unafanya.
Hallelujah.
Hata kama mambo yamekuzinga, anasema mkabaila yule akamwambia, basi hata kama ulibanana sana ukakosa muda wa kufanya biashara, ungewapa watu watoe kwa riba. Wewe una kazi imekuzinga, ndio. Una majukumu yamekuzinga, ndio. Toa basi kwa ajili ya wale wanaotumika, support.
Amen.
Support vijana, support kwaya, beba kwa mimi sina muda wa kutumika, ya mimi nimezingwa, ya niko moja.
Hapo hapo.
Anasema toa fedha yangu kwa watoa riba ili nikirudi nikute faida. Beba kwaya, peleka studio, wapeleke wakashuti. Fanya kazi ya Mungu, fanya kama vile ambavyo ndani yako unajisikia. Acha kuua ambacho Mungu amekiweka ndani yako, acha kujizuia, ndiko iliko baraka yako. Ombea watu bila kuangalia juzi kakukwaza.
Amen.
Kama unajisikia ndani yako na mzigo, tumika, shuhudia.
Amen.
Hata kama watu watakusema, shuhudia. Hata kama wanasema anashuhudiaga muda wa saa 6 ambao kimekaribia kuiva, maana huduma zina changamoto. Acha. Acha kwamba yaani saa 6 ndo anapita kushuhudia, watu ndio tunaanza kuweka tupo tumezani, huyu kweli ni mtumishi wa Bwana. Na wewe nakupata, vumilia. Acha kurudi nyuma, acha kujikwaa, acha kusema wananisema vibaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ulinde huduma yako, ulinde utumishi wako, usije ukawa kama Adamu. Adamu alishindwa kulinda utumishi wake, amepewa location ya kazi akashindwa. Acha, simama kama Mungu alivyokuita katika jina la Yesu aliye hai. Sema
Amen. Amina.
kwa nimesema wito huu unamuunganisha mtu na Mungu, na pia Mungu huwa anaweza kumsikia kwa wepesi sana mtu aliye na wito.
Amen.
Kisoma hiki kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 na 16, habari za Musa. Wakati ule wana wa Israeli wanatoka Misri, wamefika mahala pale, Musa alikuwa na wito. Biblia inasema alipofika katika bahari ya Shamu, majeshi ya Farao yakaja nyuma, na wale watu wote wakaanza kumlilia Musa.
Amen.
Wakati Musa wanamlilia Musa, ndani yake alikuwa na wito, akaamini nina uwezo wa kumwambia Mungu akanisikia.
Amen.
Akaondoka pale kwa watu, alitoka amewatia moyo, jioneni wokovu wa Jibu hakuwa nalo Musa. Wakati ule anawaambia, subiri muone wokovu wa Bwana, mnaowaona hamtawaona tena. Hakuwa na jibu kabisa. Biblia inasema alipotoka pale akaenda mbele kidogo, akaanza kulia, akamwambia Bwana, tazama sasa tunaenda kufa hapa hapa, fanye njia. Wakati ule analia, Mungu akamwambia, kwa nini Musa unanililia? Akamwambia, si unaona majeshi ya Farao? Akamwambia Musa, fanya moja mbili tatu. Kwa nini Mungu anazungumza na Musa? Anazungumza na Musa kwa sababu Musa alikuwa kwenye utendakazi, alikuwa kwenye utumishi. Ukitaka Mungu akusikie kwa haraka, anza kutumika, mwana wa Mungu. Na sisemi anza kuja kanisani kila ibada, anza kutumika.
Amen. Amen.
Unapokuja kanisani hakikisha unatumika ndani ya kanisa. Unapotoka nje ya kanisa hakikisha unatumika kwa nafasi ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jinsi ya kulinda wito wetu ili usiharibiwe. Jambo la kwanza, niko mwishoni kabisa. Jambo la kwanza, kuwa na muda wa kuombea wito wako.
Amen.
Yaani unaposema umeokoka, haya ndio majukumu ya mtu aliyeokoka. Na kama kuna mtu ananishangaa na mimi namshangaa kweli. Anza kuombea wito wako. Kuna mtu ana wito mzuri ila hana muda wa kuombea. Wito wa mtu unalindwa kwa maombi. Bwana bariki, mimi nimejitoa kufanya moja mbili tatu, ndicho nilichosikia ndani yangu. Uwe na muda wa kuomba. Wanakwaya, huu ni wakati wa kuomba. Kama kweli nimeitwa na Mungu, huu ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kufunga na kuomba kwa ajili ya wito wenu. Hadi wana praise, vijana, wa mama, aina ya wito Mungu aliyokupa, tafuta nafasi ya kuombea. Funga maombi ya siku moja, funga maombi ya siku mbili, mwambie Bwana. Kuna wakati mwingine ni mhubiri, mwambie Bwana, mimi Bwana natamani huduma yangu ionekane, huduma yangu ijulikane, wito wangu uonekane, ninatamani. Mwambie Bwana, kama wewe ni mtoaji, tunaona kina Dorcas waliondolewa kwenye mauti kwa sababu ya huduma zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waliondolewa kwenye mauti kwa sababu ya utoaji. Dorcas amefikwa na jambo zito. Ndio nikasema mtu ambaye yuko kwenye utumishi ni vyepesi sana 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 Mungu kumsikia na kumsaidia. Amekufa Dorcas, msiba wa Dorcas umetangazwa, watu wanaandamana, wanalia, wanasema haiwezekani huyu afeje, wakati ndo alikuwa anatushonea kanzu, alikuwa anatufanyia hiki, huyu bwana ni mtu wa muhimu kwetu, jamani, haiwezekani. Wakaandamana wa mama, wakaandamana mpaka kwa mitume, wanamkuta Petro ya kwamba haiwezekani afe, wakati huyu alikuwa mtu mwema sana. Biblia inasema yule mtu alifufuliwa, akafufuka. Nini? Utumishi. Ukiwa kwenye utumishi, hata mtumishi kukuombea ni kugusa tu unafunguliwa, ni kugusa tu unakaa salama, ni kugusa ukiwa kwenye utumishi. Lakini kama uko nje ya utumishi, kwa ujumla ni kama uko nje ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza sana habari za ufalme kwamba tunamiliki eneo lako, ndiyo wewe mfalme, eneo lako wewe ndiye mtendakazi. Kwa hiyo jambo la muhimu, ombea huduma ulionayo, ombea utumishi ulionao, omba, mwambie Bwana, umeniita kazi yangu vitambaa kanisani visichafuke, na mimi niko tayari havitachafuka. Naomba Bwana nipe moyo wa wepesi, ili adui akija kunivunja moyo nisiweze kukata tamaa, niendelee. Mwambie Bwana, kazi yangu kwanza. Kama kila mtu ingetokea anatenda kazi ndani ya kanisa, hata wasingekuwa wanapanga usafi.
Amen.
Wasingekuwa wanapanga usafi.
Ndio.
Yaani ingekuwa mambo yanajipeleka menyewe tu. Lakini sasa hivi mtu anapanga usafi, yaani kuja kwenyewe tu ni tabu. Kuna wakati mwingine unafika hapa hakuna hata usafi, mnaanza kufagia wenyewe, na kuna watu walipangwa. Maana yake hawaelewi utumishi wako ukoje, utumishi wao unatumikaje, anatumikaje ndani ya kanisa, haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunafanya kwa kuombea.
Amen.
Kitu kingine kinachoweza kuulinda utumishi wetu ni kufanya tena na tena Kama wewe ni mshuhudiaji, fanya tena na tena bila kuchoka. Usiseme miaka yetu, kwani sasa hivi ni miaka ya nani na bado unaishi? Kipindi kile sasa, kipindi kile sasa hivi ni nini? Tumika tena na tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumika tena na tena, hata kama watu watakuwa hawakuelewi, ila kama ndani yako nasikia wito, endelea. Watu watakuvunja moyo. Nimesema unashuhudia nyumba kwa nyumba, mtu anaita huyo ni mbea, nafikiri washuhudiaji hao wamepita wambea hapa. Na wewe umeomba na usiku ukasema, Bwana, naenda kushuhudia neno lako nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, ukalibariki neno ukamaliza, halafu napita katikati ya wapendwa, halafu baadaye kesho unapata taarifa ya kwamba unamjua fulani alisema eti wewe ni mbea tu kwenye majumba ya watu, wala sio mshuhudiaji. Neno hilo lisikuvunje moyo. Eti wewe unajipendekeza kusaidia sana watu kama vile unavyo sana, unavunjika moyo. Jamani, ina maana sasa nifanyeje sasa? Usivunjike moyo, fanya tena na tena.
Moyo.
Mungu anakuheshimu kwa hiyo nini? Hiyo kazi anakuheshimu. Unajifanya bwana wa hekima, unasuluhisha watu eti bwana wa hekima. Maneno huwa yapo. Hebu tuangalie baadhi ya watu waliokutana na hii, sawa?
Amen.
Waliokutana na hii na tupate ujasiri kidogo kutoka kwao. Naomba tusome kitabu cha Mitume 4 mstari ule wa 18 hadi wa 20.
Amina. Na mstari.
Sura ya 4 mstari ule wa 18 hadi wa 20.
Amina, tasoma kama ilivyoandikwa. Maandiko matakatifu yasema hivi: wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Wakawaita, wakawaamuru, sio wakawaomba, wakawaamuru wasiseme tena habari za Yesu.
Petro na Yohana wakajibu
Wakajibu wakasema nini?
wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Biblia inasema hukumuni ninyi wenyewe. 20. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Amina. Hizi ni habari za wamepewa wito wa kuhubiri habari njema. Walikutana na vikwazo vizito, walikutana na changamoto nzito, lakini hawakuwa tayari kuacha. Na waliitwa na watu wakubwa, watu wa dini, wakawaambia haya msiyafundishe, mnaharibu, mnapotosha, utumishi hauko hivyo. Wakasema, je, ni kweli mnavyotuambia pengine itakuwa sawa, lakini tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu? Hebu hili mtusaidie. Lakini sisi tumeamua kumtumikia Mungu kwa hali yoyote ile itakayojitokeza, tutaendelea.
Amen.
Mbingu zinataka, mtasema nini? Nitaenda kufanya kazi ya Mungu, maana ndicho kibarua nilichopewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wana wa Mungu, tuko pamoja.
Pamoja mtumishi.
Hebu angalia location yako iko sehemu gani? Huduma yako iko wapi? Iko sehemu gani? Unaiona?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma yako unaiona ilipo?
Ndio.
Unaiona?
Ndio.
Iko sawa?
Tende kidogo.
Ofisi inafanya kazi? Inafanya kazi ofisi? Watumishi wa Mungu, nafundisha.
Tende kidogo.
Ofisi inafanya kazi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inapaswa kusimama kinyume na kila kinachoweza kukuondoa kwenye nafasi yako. Simama nacho kinyume. Adamu alipaswa kusimama kinyume, mpaka leo tusingekuwa katika hali hii. Lakini yeye akachezea ofisi. Ogopa sana mtu anayekuondoa kwenye ofisi. Wito hauji kufanana. Wewe Biblia inasema huyo atakuwa nabii, huyo atakuwa mtume, huyo atakuwa mwalimu, huyo atakuwa mwinjilisti, huyo atakuwa mchungaji, huyo atakuwa hivi, huyo atakuwa na miujiza, huyo atakuwa hivi. Wito hautakuja.
Hauji kufanana.
Amen.
Hata watasimama walimu 20 au 100, bado wote ni walimu, lakini wito wao utakuwa na ladha tofauti tofauti.
Ndio. Amen.
Simamia, acha kuiga. Na unaona watu wengi anaanza kuhubiri, yani mpaka umchungulie ndio utagundua ni yeye. Ukiwa mbali unaona mbona anahubiri Mwakasege? Mbona anahubiri Mwakasege? Ila hata ukimuuliza pengine hata Mwakasege hajamuona, lakini anasema haleluya. Mungu kuna kitu alichokupa cha ladha yako na aina yako. Kama hujanywa ile roho, wewe naye una roho na aina yake ya utumishi, simama na kile cha kwako.
Amen. Amen.
Mtu anasimama na huduma za watu, simama na kile Mungu amekuitia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana usiposimama na chako, nani atasimama kwenye nafasi hiyo?
Amen. Utapotea.
Mbinguni, mimi nilikuwa nawaambia siku moja watu, mbinguni tukifika tutaenda kukuta maajabu sana mbinguni. Kuna watu mliitwa kwa ajili ya kazi kubwa, lakini mtaenda kuonekana mlichokifanya ni kama hakipo. Ndio mbinguni mmeingia. Utacholewa lisifuri likubwa kabisa hivi, halafu baada ya kuchorwa ile sifuri, halafu atachukua kaincha kasindano, atachora kutoka juu mpaka pale katikati ya sifuri. Atasema hapa ndipo ulipotumika kwenye utumishi wote huu. Wewe ulitumika kaincha tu kasindano. Utaweza kivipi? Kaincha kivipi? Na ndio maana Biblia inasema habari za Yesu, anasema kwamba atawabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kisha atawaambia, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa uchi mkanivisha, nilikuwa mfungwa mkaja kuniangalia, nilikuwa hivi mlifanya. Wakaanza kushangaa, ni lini Bwana? Yapi haya yalitendeka lini? Anasema atawaambia ya kwamba mlipowaona wale watu waliokuja kanisani hawana mavazi mkawanunulia mavazi, ni mimi mlininunulia. Mlipoenda kuangalia wagonjwa hospitali, ni mimi mliniangalia. Mlivyofanya moja mbili tatu, ni mimi. Mlivyowafanyia hao wadogo, ni mimi. Kwa nini Yesu anaongea habari ya utumishi? Hasemi habari ya kwamba mlitoa mapepo, mlifanyaje. Anaangalia na hizi huduma tu ambayo unaona ya kawaida, lakini mbele za Mungu ni za muhimu sana, katika jina la Yesu aliye hai, sema amina.
Amen.
Nilikuwa mgonjwa, na Mungu awatie nguvu sana, hasa mimi watoaji. Watoaji wana changamoto kubwa sana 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 sana. Mungu awatie nguvu sana. Wana huduma, kuna huduma moja tu, ni huduma ya wote, huduma ya maombi. Hiyo huwaga haina kwamba mimi na huduma ya maombi mwingine hana. Ndio maana nikasema kila mtu aiombee huduma yake. Hiyo huduma kila mtu anahusika. Lazima uwe mwana maombi, haijalishi wewe mtoaji, haijalishi wewe mwimbaji, haijalishi wewe, yaani hiyo ndio imeshikilia sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, inapaswa tufanye kulingana na aina ya wito wako. Usije ukaiga cha mtu, iga kilichomo ndani yako, iga aina ya utumishi wako, utafika mbali sana. Na hata hapo umechelewa kwa sababu pengine ulikuwa umeshateteleka, aidha ulikuwa umeshatoka kwenye wito wako. Simama, mtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 na ule mstari wa 12. Maandiko yaanza kwa kusema hivi: tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi.
Naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami,
Nitarudia tena, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Ilivyo.
Haisemi kama utakatifu wake ulivyo, kazi. Si tuko pamoja?
Amen.
Sisemi usiwe mtakatifu, utakatifu ni wa muhimu na huo utakatifu, lakini kwenye ajira Mungu analipa kwa kadri ya vile ulivyotenda kazi. Ndio maana nakwambia mwana wa Mungu, mtu asikuvunje moyo. Wewe umejisikia kubeba kwaya, ibebe, peleka video, wanatoka kule, beba tena, rudisha.
Amen.
Umejisikia sale, shona, weka, unawekeza. Umejisikia kufanya hiki, fanya. Fanya mwana wa Mungu, fanya. Huo ndio wito wako. Umejisikia kumbariki mtumishi wa Mungu. Mimi kuna siku nikaja kusikia ndani Mungu ananisemesha kumbariki mtumishi Suti. Wakati huo ndo mke wangu amejifungua tu.
Amejifungua mtoto wa kwanza. Ndani nikasikia mbariki mtumishi wa Mungu suti. Nikaanza kuwaza, nibariki suti tena? Alafu sina hata hela, kuja kuangalia hela nilionayo inafanana na ya suti. Alafu sina cha kufanya kwa mtoto. Sina yani sina hata ya kununua nguo za mtoto, hela iliyobaki ni hiyo tu. Alafu ndani naambiwa mbariki mtumishi suti. Halafu nilipomfuata nikamwambia mtumishi, nisikia ndani yangu kukubariki suti, naomba, nikiwa nimekadiria pengine atataka mashono yale ya kati. Ha! We, alipoenda kwa fundi, mpaka nikawaza yule fundi ananiwazia mema kweli, bei kubwa. Nikasema hamna shida, nikajikaza, nikatoa ile pesa. Nilipomaliza kutoa, hasa nikamwambia Mungu, huu utumishi ulionipa nimetimiza ulivyosema, lakini angalia sina cha kufanya sasa kwa mtoto wangu, na tena ndo amezaliwa. Lakini Mungu aliinua watu waliokuja, yaani mpaka nilishangaa. Alikuja dada mmoja akaja na vitu vyote vinavyohitajika kwa mtoto, yaani vyote, mpaka zaidi ya hela hata ambayo nimetoa kwa mtumishi. Akaja na nguo za bei kali, akaja na baby show kama sikosei mbili, akaja bado na pesa, na bado watu baadhi wakaja. Nikawaza haya ndio nilikuwa ninawaza, kumbe Mungu ukimtii katika lile analokuambia anabariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu mtii Mungu kwa kila analokuambia. Anasema anakuja kumlipa mtu sawa sawa na matendo yake, sawa sawa na alivyofanya, anakuja kumlipa kila mtu. Wewe unayetia moyo, wewe ndio maana hapa juu kisoma hapa juu anasema wewe kama ni muuaji endelea tu kuua, maana si ujira wako unakuja ukirudi hapo nyuma. Anasema wewe mwizi endelea tu kuiba, maana si ujira utakuja. Wewe ambaye unayeloga loga tu, wewe unayezini zini tu, maana si nao ni utumishi na ujira wake utakuja. Wewe ambao unavunja moyo wa watu wasiendelee na kazi ya Mungu, endelea. Biblia ndio inasema endelea tu kuvunja moyo watu waliokuwa watoaji wanaacha, wanakwaya wanajikwaa, endelea, ujira upo.
Lakini
Wewe unayesikia neno la Mungu usichukue hatua, endelea kuchukua hatua, ila ujira upo.
wacha.
Mungu ni mwaminifu, yaani atakulipa tu, atakulipa tu sawa na kazi yako. Endelea. Lakini wewe unayetia moyo, endelea kufanya kazi hiyo. Unayefuatilia kondoo wa Bwana wanaorudi nyuma, unaumia nao, endelea kuwafuatilia. Bwana fulani ana wiki mbili, wote hatutakuwa na roho moja ya kufuatilia. Wewe ukijisikia mzigo, hata watakuita kihelehele, waambie hamna shida, endelea kuwafuatilia. Hata Yesu alisema ya kwamba shilingi moja ikipotea, mtu anaacha nyingi kutafuta iliyopotea. Endelea. Wewe uliye hivi, endelea.
Amen.
Kila mmoja akae kwenye position yake. Nakwambia kanisa likiwa kila mtu ni mtumishi, hata umbea utakufa, uongo utakufa. Majungu atapigwa wapi? Majungu aliyekuwa anapiga majungu ndiye anayetia moyo watu.
Amen.
Unajua adui ni mjanja. Ukikosa tu, ukiacha tu kuweka cha Mungu, anaweka cha kwake. Ndo kanuni ya adui.
Ndio.
Yaani wewe utasema niko rohoni, hufanyi cha kimungu, adui anapanda cha kwake. Siku moja nilisema mahala, wasengenyaji wote unaosikiaga wasengenyaji ni watumishi wazuri sana wakirudi kwa Mungu, wakiamua kumtafuta Mungu ndio wanaojua sana siri za shetani, yaani sana.
Ndio.
Yaani mtu yeyote anayejua siri ya kila mtu kwa ubaya, akibadilika, huyo anakuwa msaada mkubwa sana ndani ya kanisa.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Na ndio maana kazi yako ukiangalia, hata Yesu alipokuja aliwakuta akina Simeoni wanavua samaki, anawaambia nyinyi kuanzia sasa hamtavua samaki tena, mtakuwa wavuvi wa watu. Kila mtu alikutwa yuko kwenye aina fulani ya utumishi, anabadilishwa, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Na ukiacha tu kutumika mbele za Mungu, ajue anapanda cha kwake, utajishangaa, yani uko mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, ninawasihi, tukitaka tusimame, kanisa liende, kila mtu awe na busy na Mungu jinsi alivyomuitia, awe busy. Hapo tutaenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wamenielewa?
Sana sana.
Nyosha basi mkono kama umenielewa.
Amen. Amen.
Tutafanya hivyo.
Amen.
Tutaanza kuleta kondoo kwa Yesu.
Amen.
Ya, tufanye, tutumike. Anasema mavuno ni mengi, watendakazi wachache.
Wachache.
Wachache. Yaani mavuno ni mengi. Yaani nikikutolea mfano wa mavuno hapa namalizia, unaweza ukashangaa. Sisi kwetu kule wanalima mpunga sana kwetu, wanalima mashamba makubwa. Kuna wakati mpunga unawazidia kuuvuna. Yaani wanazidiwa na mpunga. Yaani mtu amelima mpunga unamzidi yaani anashindwa watu wa kumsaidia kuvuna. Sio kwamba hawapo, wapo, ila shamba linakuwa kubwa.
Amen.
Sasa wanatafuta watu, kila mtu aende kwenye ile shamba ukavune mpunga uwe wa kwako. Tulikuwa tunaondoka vijana wengi, nakumbuka kipindi hicho mnaenda kuvuna mpunga sio wa kwenu, ila mwenye shamba anasema yeyote aje avune anavyotaka. Umemshinda, yani umemlemea. Lakini kwa sasa hivi sidhani mchele uliopanda bei, sidhani.
Haba.
Kipindi hicho junia ilikuwa 20,000. Sasa tulikuwa tunaondoka kundi la watu wengi na kila mtu na mzigo wake na furushi lake. Mkifika pale mnakatiana majaruba, mimi naelekea huku, mwingine anaelekea huku, mwingine anaelekea huku, wenye ng'ombe nao wanachunga huko. Sasa yani mnaona mnavyopoya, mwingine kule, mwingine kule, yani mazao ni mengi. Alafu sasa hapo unavuna, ujue nyumbani utaenda kwa mguu, kwa hiyo uvune kitakachoendana na kukiweka begani. Ukivuna kwa kukuzidia huwezi ukaubeba. Unaona, mavuno ni mengi, yanakuwa, natoa tu mfano, ni hivyo. Na Mungu anapoangalia sasa hivi anaona mavuno ni mengi, sio wachungaji ni wachache, watenda kazi. Biblia inasema sio wote tumeitwa wenye cheo, sio wote wazee wa kanisa, sio wote mashemasi, sio wote makatibu, ila tumeitwa ili tutumike kwa hali tulionayo ya kawaida.
Amen. Ndio. Ndio.
Wana wa Mungu, natamani sana kanisa letu hili kila mmoja awe mtumishi ambaye hana bize na shughuli ya mtu.
Amen. Amen.
Kinachofanya tuwe bize na shughuli ya mtu, tunapoacha kumtumikia Mungu ndio mambo yanaibuka. Naomba basi tusimame na wana praise, naomba tusogee hapa ili tuabudu kwa ufupi, halafu tutaenda kuomba kwa pamoja.
Amen.
Ningependa usiwe mtu unayeshangaa wakati wa maombi. Usiwe mtu unayeshangaa wakati wa maombi. Omba kabisa. Huwa ninaumia sana hasa napoona kikundi cha vijana watu tunaomba, yeye ndo wakati anapiga story. Nawaza huyu naye yupo hapa kanisani. Yupo kweli, anaelewa kinachoendelea? Au amekuja kusindikiza? Maana wakati wa kuomba ni wakati wa kila mtu kuzungumza na Mungu wake. Na tutaomba, tutamwambia Mungu atukumbuke kwenye wito wetu aliotuitia. Kama unasikia ndani yako wito huujui, mwambie Bwana, weka mzigo ili nitakapotoka hapa nijue naanzia wapi naishia wapi. Hata kama unatumika, mwambie Bwana, natamani nitumike kwa ubora, kwa viwango. Natamani kila mmoja ni mtumishi ambaye anasema mimi Bwana ni 1 2 3, basi naweka naweka ili nipate riba kwa watu ambao wanatumika. Nitasimama na mtumishi Kulola hapa, nitamfadhili 1 2 3, nitalifadhili kanisa, tasaidia kila mmoja aombe anavyoweza. Alafu uachilie pia na moyo wako na uwe serious kwa kumaanisha mbingu ziko mahali hapa. Naomba tu.